Wake.
Amen. Namo mpenzi mtazamaji wa TBC1 na hususan wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, hebu tumpe nafasi Lydia katika wimbo unaosema kwamba Amka Simba Jike.
Ni sauti yangu Lydia, mimi simba jike mama, mama, mama. Ujumbe wangu kwenu simba jike wote, ujumbe wangu kwenu wanawake wote, oh, duniani kote. Nimegundua kulia hakulipi tena, nimegundua machozi hayalipi tena, kelele kulalamika hakulipi tena. Chukua nafasi yako, anza mapambano, chukua hatua, toka kichakani. Kichaka cha magonjwa,
Toka umo simba jike mama,
kichaka cha umasikini,
toka umo simba jike mama,
chukua hatua mwanamke,
anza mapambano,
chukua hatua simba jike,
anza mapambano.
Bwana Yesu nikufia msalabani, kwa nini ulie ewe mwanamke? Kwa nini ukose matumaini simba jike? Mungu anaamini unaweza wewe, akakufanya ndiye msaidizi. Acha kulia, anza mapambano. Acha kulia, anza mapambano. Acha kelele, anza mapambano. Kwa jina la Yesu utashinda mama. Kwa jina la Yesu utashinda mama. Oh, oh. Mwenzangu mwasemaje?
Tumetoka kichakani mama,
Wanawake mwasemaje?
tumetoka kichakani mama,
Kina mama mwasemaje?
tumetoka kichakani mama, kazi ni moja tu, tumeanza mapambano.
Simba jike, simba jike,
Kazi ni moja tu, tumeanza mapambano.
Ukitoka kichakani
Uzao salama,
ukitoka kichakani
ndoa salama,
ukitoka kichakani
uchumi usalama,
ukitoka kichakani
maisha yako salama, uko salama, uko salama.
Ni matumaini yangu ya kwamba umejifunza kitu na umebarikiwa na wimbo ambao umepita hivi punde. Bado tunaendelea na mazungumzo yetu. Lydia, hebu tuitazame sasa albamu yako ya pili ambayo unasema kwamba Acha Nikuimbie.
Ndio.
Ni kwa nini uliamua kuita albamu hii Acha Nikuimbie? Kwa sababu ulishamwimbia Mungu tangu huko, bila shaka una sababu kwa nini safari hii pia umekuja na jina hili.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio. Yeah, yani nikitafakari, na si mimi nimeimba Acha Nikuimbie, lakini hiyo hainilengi mimi kama Lydia kwamba acha nikuimbie Mungu, lakini ni kwako pia wewe Happiness kwamba acha nikuimbie.
Kwamba acha nimwimbie Mungu, ehe.
Yeah, na kila mtu na uhakika kuna mambo makuu ambayo Mungu amefanya katika maisha yake.
Mm. Mhm.
Na Mungu pia huketi kwenye sifa. Kwa maana nikaamua tu niimbe kwamba Mungu, kwa yale yote ulionitendea, kwa yani jinsi ulivyoniheshimisha, acha tu nikuimbie wewe peke yako.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Unadhani kwa nini Mungu anastahili sifa na utukufu na kuimbiwa mpaka uje na wimbo huu ambao unasema kwamba unatuhamasisha sisi sote tumwimbie Bwana?
Mungu. Ndio.
Kwa nini?
Uhai tulionao leo Happiness ni kwa sababu ya Mungu.
Mhm.
Mambo tunayofanya katika maisha haya ya sasa hivi ni mkono wa Mungu uko pamoja na sisi. Miujiza tulionayo, mafanikio tulionayo ni Mungu, na ndio maana anastahili sifa. Ni yeye tu kusifiwa na kuabudiwa.
Mhm.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumwezesha mwanadamu kuishi hapa chini ya jua pasipo yeye Mungu.
Mm. Kwa hiyo mwisho umekuja na neno linalosema kwamba acha nikuimbie.
Acha nikuimbie.
Na unadhani sifa ina sehemu gani katika ibada? Umesema pia ni moja kati ya timu ya kusifu na kuabudu kanisani, si ndio?
Ndio.
Sifa katika ibada ina sehemu gani?
Ina sehemu kubwa sana, kwa sababu katika sifa Mungu ndipo anapokaa.
Mhm.
Na sisi unakuta sasa kama praise team
Mm.
yani kwa njia nyingine pia ni wasafisha njia. Kabla mchungaji hajasimama kuingia, sisi tuna nafasi kubwa sana ya kuhakikisha wingu linakuwa jepesi kwa sisi kumketisha Mungu kupitia zile nyimbo za sifa.
Mm. Mm.
Lakini pia tunakuwa pia na nyimbo za worship, ndio, za kuabudu, ndio.
Mm. Nyimbo za kuabudu. Mhm. Haya basi, tutaangalia pia wimbo wako mwingine unaosema kwamba nilipofika ni kwa neema yako.
Ndio.
Ulikusudia kutueleza nini?
Yaani nilikusudia kutueleza vina kama nilivyosema kule wimbo wa kwanza, ni mimi Lydia nilipofika ni kwa neema ya Mungu, lakini kwako Happiness, lakini hata kwa mtazamaji wa TBC zako, ya wako pia.
Mm. Mm. Mwingine anaweza kusema ni juhudi zangu tu kwamba nimejitahidi, nimefanya hiki na kile, ndio maana nimefika hapa.
Ndio. Ehe.
Lakini wewe unatuambia kwamba tulipo ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
Ndio. Ni
Kuna wengine hata hawaendi kanisani kabisa, wala hawamwabudu Mungu, lakini bado mambo yao ukiyaona ni yanaenda.
na ya. Yanaenda.
Kwa nini unasema tulipo hivi sasa ni kwa neema ya Mungu?
Yeah, nimesema nilipofika ni kwa neema ya Mungu, yani katika mambo mengi tu, nikichukulia ndoa, lakini hata kwa haya masuala ya uimbaji, manake nilitoa albamu ya kwanza, ilikuwa na changamoto zake, lakini pia nimeweza kutoa hii ya pili.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hii tu kutoa ya pili ni kwa neema ya Mungu.
Mhm.
Kwa mimi Lydia siwezi kusema ni
Mm. Kwa unaamini kwamba hakuna chochote unachoweza kukifanya wewe mwenyewe kama Mungu asipokikubali.
kwa mimi hapana, siwezi.
Bila shaka hata hao wengine wanaoona kwamba wamefanikiwa ni kwa sababu Mungu ameruhusu wafanikiwe.
Ndio.
Aha.
Yeah.
Na unapokuwa unazitunga hizi nyimbo, unapata wapi haya maneno ya kuweza kuja na wimbo? Maana pengine hata mimi nataka kuwa mwimbaji na nataka kuwa mtunzi, maneno nitayapata wapi?
Yeah. Ndio. Maneno sasa hapo na ni sehemu ambayo ni muhimu sana katika masuala ya uimbaji.
Mm. Mhm.
Kwa sababu hata mimi naweza nikaamua leo Happiness nataka nitunge wimbo, siwezi.
Mm.
Lakini zipo nyakati ambazo Roho Mtakatifu mwenyewe anaachilia.
Mm.
Aidha unaweza ukalala, umeamka, wimbo upo kichwani, ukaandika.
Yaani ukiwa umelala unasikia tu imba hivi.
Ehe, imba hivi, unaandika.
Ehe.
Lakini saa nyingine kwa wewe mwenyewe unavyotafakari, umekaa ukiwa unatafakari hivi, katika haya naweza nikamwambia nini Mungu? Japo Roho Mtakatifu pia anakuongoza, unaandika kwa wakati huo.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Lakini changamoto nyingine ambayo naiona mnayo waimbaji, unakuta kweli maneno unayo, lakini umeenda kuchukua tuni ya wimbo mwingine umekuja kuijazia pale. Sasa inakuwaje? Kwa nini uchukue maneno yako sawa, lakini tuni ile uchukue ya mtu mwingine?
Yeah. Sasa nafikiri pia inakuwa si rohoni, kwa sababu kama ikiwa ni rohoni zaidi, Mungu atakupa sauti ya kwako mwenyewe na atakupa maneno.
Mm. Mm. Mm.
Maana unavyoenda kuchukua ule wimbo mwingine, huenda pia sasa ile tuni yake yule mtu ndio imekufanya wewe utungie yale maneno yako.
Mm. Mm. Ehe.
Sijajua sana kwa wao wanaofanya hivyo, lakini mimi naona ni inakuja yenyewe.
Wewe tuni huwa inakuja tu yenyewe. Inakujaje sasa yani ukikaa tu unashangaa tuni imekuja. Inakujaje? Mimi napenda kujua inakujaje?
Naweza nikasema uimbaji pia ni kama mchungaji, unahitaji utulivu na concentration kama vile mtu anavyofanya prayer.
Mm.
Kwenye uimbaji kunahitaji Concentration, sijui nitasemaje kwa Kiswahili, utulivu kunahitaji pia uwe mtu wa kujitenga nyakati fulani.
Mm. Yaani utulivu wa Kwa hiyo huwa unajitenga.
Yani kuna nyakati unatakiwa kama mwenye sasa, kwa mfano siwezi mimi tumekaa au katikati ya soko umekaa, yani kunakuwa hakuna utulivu, huwezi ukapata no, unaweza toka wa nyumbani kwako kwenye chumba au ukaamua huko madhabahuni, kuna utulivu, unapata sauti.
Mm. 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 Nilizania labda unaenda milimani huko kuomba. Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna jinsi sauti inakuja.
Mhm.
Tena saa nyingine mimi nanitokeaga, tuko kanisani tunafanya maombi, kati kati ya prayer naweza kwa somo tulilofundisha inakuja sauti na kwamba hapa nahitaji ni tunge wimbo fulani.
Mm. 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 Ah, kwa nadhani hiyo inakuwa rahisi zaidi.
Yeah.
Na mimi kama Mungu angenijalia, nataka kwanza ije sauti, alafu kisha nianze kuitafutia maneno.
Eh. Alafu ndio.
Lydia, lakini unaweza kuongeza ujuzi kwa kupata elimu kabisa ya muziki. Je, ulishawahi kupata ama kama hujapata, una mpango gani pengine wa kwenda kwenye vyuo ambavyo wanafundisha muziki?
Mm. Mm. Yaani imekuwa ni shauku yangu ya muda mrefu sana sana, kwa sababu ni mwimbaji lakini bado sijaridhika ule uwezo wa voko yangu ilipo, na ni bado nahitaji.
Mhm. Mm, mhm.
Na changamoto inakuja kwamba sasa majukumu ni mengi sana.
Mhm.
Niko kama mama, lakini pia mfanyabiashara na huduma binafsi ya uimbaji na huduma ya uimbaji pale chachi na huduma nyingine nyingi tu kanisani.
Mm. Mm. Ambazo zinakufanya ukose wakati.
Kuna saa zinakubana, unakosa kabisa wakati. Lakini hiyo ndoto ninayo, maana kuna kipindi nilikuwa nimeshaanza kujifunza mpaka keyboard.
Mm. Mhm.
Lakini na sasa hivi nina mpango kabisa nirudi shule kwa ajili ya kuimarisha voko yangu mbali na changamoto ya majukumu mengi.
Mhm.
Mm.
Utajigawa tu na Mungu atakusaidia.
Amen.
Hebu turudi sasa katika ile albamu yako ya kwanza.
Mm.
Unadhani ulifaidikaje ukiacha kufaidika kiroho, kwa sababu bila shaka unapoimba hata mwenyewe unabarikiwa, zinagusa maisha yako moja kwa moja.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Lakini kwa upande mwingine wa shekeli.
Washekeli. Naweza kusema kwa ile albamu ya kwanza, sikufanikiwa sana kwa upande wa shekeli.
Mhm.
Kwa sababu katika huduma ya uimbaji unapoimba ukatoa albamu yako, unapopata wasambazaji ndipo ambapo unapata nafasi ya huduma yako kwenda kuwafikia watu ndani, hata saa nyingine nje ya nchi, lakini ndipo ambapo shekeli inakuja.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Sasa changamoto ikaja kwamba unapopelekea wasambazaji wanakwambia wewe bado ndo kwanza unaanza, kwa hiyo lazima ujitangaze kwanza.
Na kujitangaza sasa unajitangazaje?
Ni changamoto pia. Ni kujitangaza, moja ya kujitangaza ni kama niko hapa TBC leo nafanyiwa interview, nafanyiwa mahojiano.
Mm. Mm.
Kwa watu wanaonitizama,
Lakini peke yake inatosha, maana mimi tukishaongea leo ndio imetoka hiyo.
Imetoka, lakini kuna mwingine
Wiki ijayo anakuja mwingine. Sasa unadhani kweli hii inatosha?
inatosha, inasaidia.
Mhm.
Sio kwamba inatosha, inasaidia kwa sababu kama hapa siwezi kukadiria ni watazamaji wangapi wananisikiliza ambao watakaposikia hizi nyimbo zangu watajua kumbe kuna mwimbaji anaitwa Lydia, na wengine huenda wakaenda madukani kutafuta DVD yangu.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa pale wanapoenda kuzitafuta kule madukani, ndipo na wale wasambazaji sasa wanakutafuta mwimbaji sasa Lydia, kwamba kuna watu wanaulizia kazi yako.
Mm. Mm. Aha. Mhm.
Lakini pia zikipigwa kwenye redio
Mhm. Na sasa hivi kuna utishiri wa redio. Nadhani hata Arusha mnazo FM nyingi tu.
nyingi nyingi na waimbaji pia wengi.
Mhm. Mm. Sasa Lydia, mimi kwa mtazamo wangu nilidhani kwamba albamu ya kwanza ingeweza kuchangia upatikanaji wa albamu nyingine hii ya pili. Sasa kama hali hivyo unavyosema ndivyo ilivyo, umefanyaje sasa kuweza kupata albamu ya pili?
Kwanza kikubwa ni ile shauku ya kuendelea kumtumikia Mungu, kwa sababu kama ingekuwa kifedha tu kwamba sasa mimi ndo biashara yangu, kweli nisingeendelea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia nilichukulia kwamba albamu ya kwanza ni kama ilikuwa inanitambulisha mimi kama Lydia, watu wanijue kwamba kuna huduma yangu.
Mm. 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 Mhm.
Na sasa hii ya pili, japo sasa ile ya kwanza kufanya vizuri, bado nina jukumu.
Mm. Mm.
Huduma inahitaji pia kulelewa, inahitaji pia kuitumikia huduma.
Mhm.
Kwa hiyo sasa kwa sababu ile ya kwanza imeshindwa, nisingeweza kukaa na kuacha huduma yangu iishi.
Mm.
Lakini nashukuru kwa sapoti kubwa ya mume wangu, kwa sababu alinisapoti kwenye ile ya kwanza, lakini hata ya pili mambo ya shooting, japo ni gharama kubwa sana sasa hivi, lakini amenisapoti na nimeweza kufanya.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimeweza kutokana na support pia kubwa sana ya mume wangu.
Mm. Kutoka kwa mume wako.
Ndio.
Haya basi, tutazame tena huu wimbo mwingine unaoitwa Mtoto wa Afrika.
Tusaidie sisi watoto wa Afrika. Mungu ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika, ijalie amani Afrika, e Mungu uliyeumba Afrika. Mungu ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika, ijalie amani Afrika, e Mungu uliyeumba Afrika. Sisi watoto tunataka amani barani Afrika. Tunalaani vita barani kwetu Afrika. Tunalaani mateso kwa watoto wa Afrika. Tunalaani ukatili kwa watoto wa Afrika. Tunalaani mauaji ya kinyama mtoto Afrika. E Mungu tusaidie sisi watoto wa Afrika. Mungu ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika, ijalie amani Afrika, e Mungu uliyeumba Afrika. Mungu ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika, ijalie amani Afrika, e Mungu uliyeumba Afrika. Watoto tunahitaji maisha bora barani Afrika. Tunahitaji upendo bara letu la Afrika. Tunahitaji elimu iliyo bora barani Afrika. Kwa ajili ya mtoto wa Afrika, ili tuijenge Afrika. E Mungu tusaidie sisi watoto wa Afrika. Mungu ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika, ijalie amani Afrika, e Mungu uliyeumba Afrika. Mungu ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika, ijalie amani Afrika, e Mungu uliyeumba Afrika. Tunakuita Baba, Utubariki watoto Afrika. Shuka Baba, Utubariki watoto Afrika. Utukumbuke Mungu, Utubariki watoto Afrika. Tutembelee Jehova, Utubariki watoto Afrika. Haleluya! Makabila yote tumsifu Yesu, maana yeye ni mwamba, anaweza. Wanyakyusa, Wamasai, Wachaga, Waha kule Kigoma, twende.
Kilimanjaro wanasema nini pia kuhusu Mungu? Hebu tuwasikie. Tukurumisha oyo Rua, oyo Ndumi. Haleluya ni Bwana, haleluya ni Bwana. Tunamwinua Bwana Yesu ndiye Bwana, haifai kumwacha, ni Mwokozi. Waha Kigoma, je, wanasema nini kuhusu Jehova Nisi? Sikia. Yewe tata, mana yachu, yewe mana. Bwana Yesu ni Mwokozi, Bwana Yesu ni Mwokozi. Twambariki Bwana Yesu ni Mwokozi, haifai kumwacha, ni Mwokozi. Wamasai Arusha wanasema nini kuhusu Mungu wetu? Sikia. Iye Baba, iye Ingai, iye Baba. Acha nikuimbie Yesu, acha nikuchezee wewe, ndiye Bwana wangu mimi, wokovu wangu Yesu, furaha yangu mimi. Wewe ndiye mwamba wangu, wewe ndiye ushindi wangu, wewe ndiye furaha yangu Yesu. Ninakupenda Yesu, nakuinua Baba. Naburudika ndani ya Yesu, nafurahia ndani ya Yesu. Kibali changu Yesu, mafuta yangu Yesu, wimbo wangu Yesu. Yeye ndiye wokovu wangu, msaada wangu, Baba yangu mimi. Had been searching so long, eternity life, that I found to Jesus. Had been searching so long, eternity peace, that I found to Jesus. Had been searching so long, eternity love, that I found to Jesus. My Master, my Savior, Redeemer, sweet, sweet Jesus. My Master, my Savior, Redeemer, sweet, sweet Jesus. I love you, Jesus, my Savior. I love you, Jesus, my Master. I love you, Jesus, my Redeemer. I praise you, my Lord, you're my happiness. I praise you, my Lord, sweet, sweet Jesus. I Jesus. Had been looking for someone to satisfy my soul. There came Daddy Jesus. Had been looking for someone to prosper my life. There came Daddy Jesus. My master, my savior, Redeemer, sweet, sweet Jesus. My master, my savior, Redeemer, sweet, sweet Jesus. I love you, Jesus, my Savior. I love you, Jesus, my Master. I love you, Jesus, my Redeemer. I praise you, my Lord, you're my happiness. I praise you, my Lord, sweet, sweet Jesus. I love you, Jesus, my Savior. I love you, Jesus, my Master. I love you, Jesus, my Redeemer. I praise you, my Lord, you're my happiness. I praise you, my Lord, sweet, sweet Jesus. I love you, Lord Jesus, my Savior, my Master. I love you, Lord Jesus, my Redeemer, my happiness, my Holy God, my Master, my Holy Father, my Savior, my Holy One, my everything, sweet Lord.
Naam, mtazamaji wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, kama ndio kwanza unajiunga nami, basi hiki ni kipindi cha kumsifu na kumtukuza Mungu wetu, na huyo aliyotoweka hivi punde ni mtumishi wa Mungu Lydia Lekule kutoka Arusha, ambaye ndiye tunaimba naye katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Bado tunaendelea na mazungumzo yetu. Lydia, hebu tutazame wimbo wako wa Mtoto wa Afrika. Hebu tuelezee kidogo ujumbe uliomo katika wimbo huu.
Ndio. Ujumbe katika wimbo huu kwa ufupi tu nimeimba kwamba Mungu ibariki Afrika, utubariki watoto wa Afrika. Nilikaa nikaangalia mtoto katika jamii si mtu ambaye ana sauti sana ya kusema kasikika. Kwa hiyo mimi nikauvaa ule utoto na kuamua kuimba, na si kwa mtoto wa Arusha tu au wa Dar tu au Tanzania, lakini mtoto ni mtoto wa Afrika kwa ujumla.
Ni mtoto wa Tanzania au wa Afrika kwa ujumla wake.
Katika wimbo watoto wanajaribu kuelezea vile ambavyo wamechoshwa, ni hawapendi vita katika Afrika, hawapendi mateso, na mambo ya kikatili sana watoto wanafanyiwa kwenye vita, wanalaani ukatili. Kwa kikubwa niliimba tu kwamba mtoto tunahitaji upendo, tunahitaji maisha bora, lakini pia tunahitaji elimu iliyo bora. Ukiangalia katika bara la Afrika, standard ya elimu ipo chini sana. Kwa hiyo niliamua tu kuinua hiyo sauti nikimwakilisha mtoto kwamba kuna mambo pia watoto wanapitia, sio kwamba wanafurahia. Yeah.
Na unaonaje watu wanaguswa kwa kiwango gani unapoziimba nyimbo hizi? Japo si rahisi sana kujisemea mtu, lakini si vibaya. Hata Paulo siku moja alisema kwamba kujisifu sio kitu kizuri, lakini japo kidogo tu.
Ndio.
Unawaonaje watu wanaguswa kwa kiwango gani na nyimbo zako?
Wanaguswa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wengi wamekuwa wakitoa shuhuda kabisa. Anaweza kaniambia ni kuna siku nilikuwa napita, lakini nilipoimba tu ule wimbo wako, nilipofika ni kwa neema yako, nikajikuta nashinda ile situation nilikuwa napitia.
Mm.
Au katika kuna wimbo nimeimba machozi hayalipi ya mwanamke, kwamba yani nilikutana na shida fulani nikalia, lakini ule wimbo ulivyonijia tu nikajikuta machozi hayalipi.
Mm. Mm. Umeimba machozi ya mwanamke hayalipi. Tunazungumza na waimbaji lakini pia tunazungumza na wanawake.
Mm.
Lydia, ulikuwa na maana gani uliposema kwamba machozi ya mwanamke hayalipi? Maana wanawake kwa kulia ni mahodari.
Yeah.
Kitu kidogo tu amelia.
Amelia. Mm.
Akifiwa analia, akikasirishwa analia, ni kulia tu, machozi ni mengi sana.
Mm-hmm. Analia ni kweli.
Sasa unasema kwamba machozi hayalipi.
Yeah. Mm. Maana yeah, nimesema machozi hayalipi, nilikaa nikatafakari.
Mm.
Ndio unapita unalia. Sasa je, pale unapolia kuna kitu kina change katika ile kwamba kuna mabadiliko yanatokea?
Kwamba utabadilisha chochote kwa kulia.
Mm. Eh.
Labda tu utapata nafuu, ukilia si hasira fulani zinapungua.
Mm. Lakini ile shida na kuna saa tena atalia tena.
Ile kama shida bado iko pale pale. Kwa hiyo afanyeje sasa mwanamke, he?
Yaani anatakiwa asimame, anaweza akasimama kiroho, kufanya maombi.
Mhm. Mm.
Maombi ni kila kitu, ambapo yale maombi yakamsaidia kutoka katika ile, haijalishi jaribu ni kubwa kiasi gani, lakini kwa yale maombi yake yatamsaidia kuachana na ile hali.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia ukichukulia masuala ya uchumi, we mwanamke labda hali ya uchumi ni duni, utakaa tu unalia, haisaidii kwa
Mm. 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 Unalia. Unataka poda unalia, poda itakuja?
haiji. Na jinsi tunapenda kujiremba.
Ehe.
Haiji, unataka pesa ukilia haitakuja.
Mm.
Kwa hiyo pambana, anza fanya biashara.
Nimekuelewa Lydia.
Ndio.
Hebu tuwatazame waimbaji wengine. Bila shaka hata wewe pamoja na kwamba ni mwimbaji, lakini kuna waimbaji ambao wanakutia moyo na pengine kuna kitu unajifunza kutoka kwao.
Mm. Ndio. Ndio.
Kama wapo tafadhali.
Ya, kuna mwimbaji ameniinspire, Martha Mwaipaja.
Mm.
Nilikuwa nampenda sana, japo sikuongelea katika mchango wake.
Mm.
Katika hii albamu yangu ya pili, Martha Mwaipaja amenisaidia kwa asilimia.
Mm. Mm. Mhm.
Amenisaidia kwa sababu
Yaani kuweza kupata ile toleo la pili, Martha naye ana mkono wake.
ana mkono wake sana tu.
Mungu ambariki. Martha, kama unafuatilia kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, Mungu akubariki kwa mchango wako.
Amen.
Hivyo ndivyo Biblia Takatifu inavyotuagiza kwamba tusiache kutenda mema.
Amen.
Haya Lydia.
Ya, kwa sababu ukiangalia pia sio waimbaji wote wenye moyo huo, lakini Martha nakumbuka alipost kwenye Facebook page yake kwamba anataka kusaidia waimbaji watatu tu Tanzania, ya kwamba angechangia kwa 25%.
Mhm. Mm. 25% ni kiasi kikubwa.
Ni ya na alisema waimbaji watatu tu.
Mm. Mm.
Mimi niandika tu kama ile kujaribu, maana sasa nikasema oh, Martha na watu wengi na wangapi mpaka sasa wameshasoma hii nani aliyoposti.
Mhm. Mm.
Basi nikaandika kwamba mimi niko tayari.
Mm.
Akakubali, na alichofanya hakuchangia 25% tu, amekuja kuchangia kama 75% kwenye hii kazi yangu.
Mm. Mm. Mungu ambariki sana.
Yeah. Kwa hiyo ameniinspire kwamba ehe, ndio.
Kwa akakuachia 25 zile ambazo aliahidi kwamba angefanya yeye sasa.
Yeye ndio ndio.
Mm.
Kwa hiyo sasa yani nimekuwa inspired kwamba hata mimi Mungu akinibariki huduma yangu imeenda, au hapa nilipo pia kuna waimbaji wadogo chini yangu.
Utafanya hivyo. Mm. Mm. Ambao unawatia moyo.
Ehe, pale ninapokuwa na uwezo aidha kifedha, lakini si kifedha tu, hata maneno, ushauri, pia maombi ya nitafanya.
Mhm. Mm. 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 Maombi. Mhm. Amina.
Yeah.
Na pengine katika pamoja na kwamba amekupa msaada huo, lakini katika huduma yake ya uimbaji ni wimbo gani ambao ungedhani kwamba tungebarikiwa nao katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya leo?
Mm. Ya, kuna wimbo ameimba na mdogo wake Beatrice Mwaipaja.
Aha.
Ni albamu ambao wamefanya collaboration, wameimba pamoja.
Ehe.
Kuna wimbo unaitwa Niko Hapa. Maana kama nilivyosema kweli nyimbo zangu zinawagusa watu.
Mhm.
Kwao zinafundisha pia.
Mm.
Kwao natamani yani ziende.
Mhm.
Ya, lakini sasa unapokosa kupata wasambazaji, hicho ni changamoto kubwa sana katika huduma.
Mm. Mm. Labda Lydia, kabla hujaendelea katika hizo changamoto, waimbaji wengine pia wanasafiri safiri sana.
Mm. Mm.
Nadhani hiyo pia ni njia mojawapo ya kusambaza zile albamu zao.
Ndiyo.
Vipi wewe na wewe pia unafanya hivi kwamba unasafiri kwenda kuimba sehemu mbalimbali?
Hapana, maana pia naamini wanaosafiri huwa wanapata mialiko.
Mm. Mm.
Ya, hapana.
Kwa hiyo bado hujapata mialiko ama
Sana sana mialiko ninayopata ni ya pale pale Arusha, lakini si ya kusafiri kwenda mikoani.
Mm. Mm.
Hapana, hiyo bado.
Lakini pia wanasemekana kwamba waimbaji nyinyi wakati mwingine mkitafutwa mahali kwenda kutoa huduma mnataka pesa nyingi sana kiasi kwamba watumishi wa Mungu sehemu zingine kweli wanataka uende, lakini gharama zenu zinakuwa ni kubwa.
Mm. Mm.
Unaelezaje hili?
Ni kweli zinakuwa ni kubwa la kwa sababu mimi sijaanza bado kuchajisha, nimeshindwa kuelewa sana.
Mm. Mm.
Isipokuwa nakumbuka hata mimi wakati wa uzinduzi wa albamu ile ya kwanza.
Mm.
Maana unapomwalika mwimbaji mkubwa wanataka hela nyingi tu, tena saa nyingine hata ukiomba kupunguziwa hawapunguzi.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwangu mimi itakuwa tofauti kwa sababu ni huduma, lakini pia huduma inahitaji pesa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sio kwamba kwa sababu mimi huduma yangu ni njema ndipo ni chaji hela nyingi sana, hapana.
Mm. Mhm.
Yeah.
Haya, ulikuwa unatueleza baadhi ya changamoto mlizonazo katika huduma.
Mm.
Umesema kwamba usambazaji limekuwa ni tatizo.
Ndiyo.
Na changamoto nyingine ambayo unaona pia ni kikwazo?
Changamoto nyingine pia kwa maproducer inakuwa ni japo saa nyingine inatokea ni bahati mbaya.
Mm.
Unajua hii huduma ya uimbaji na vita.
Mm. Kila huduma ina vita, shetani hataki tumtumikie.
Yeah. Ni kweli.
Mhm.
Kwa hiyo sasa zipo kwa mfano katika album.
Shetani hataki tumtumikie Mungu.
Mm.
Mhm.
Katika albamu hii ya pili ilitokea bahati mbaya, data zikawa zimepotea, nikatakiwa kurudia tena recordings.
Mm. Ah. Oh.
Unaona ni kitu ambacho tena kinakuingiza kwenye gharama nyingine.
Mm.
Lakini bado pia ningependa kuambia waimbaji wengine, hizi changamoto pia zipo ili sisi tuweze kuzipa pia changamoto.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo changamoto ni fursa, ni inakusababisha kupiga hatua nyingine.
Changamoto ni fursa wakati mwingine pia. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niliona ndio zimepotea, lakini fanyeje? Siwezi kuacha kazi yangu ishie hapo.
Mm.
Kwa hiyo nilichofanya nimeamua kurudia kufanya tena ili
Mhm. Lakini inatokea mara ngapi? Nadhani ni mara chache.
no, ni mara chache. Yaani ni vitu ambavyo saa nyingine sio kwamba unaweza ukajua kwamba ninapofanya hivi kuna hii changamoto no.
Mm. Mm.
Kuna nyingine zinakuja kama surprise ambazo unakuwa hujategemea.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Nini matarajio yako basi katika huduma yako ya uimbaji kwa siku za baadaye?
Yeah, matarajio yangu ya baadaye ni makubwa sana.
Mm. Mm.
Yaani natamani mimi kama Lydia kuanzisha bendi.
Mm. Bendi?
Yeah.
Yaani kule kwenye kwaya unakoimba utoke uanzishe bendi.
Ehe, sio sitoki, lakini inakuwa ni huduma inayojitegemea.
Mm. Mhm.
Na hiyo bendi natamani iwe ya wadada tu, kuanzia mpiga drums, mpiga gitaa, mpiga keyboard na waimbaji wote wanakuwa dada, mpaka mpiga saxophone ile inakuwa dada.
Mm. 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 Ni kwa nini unataka wawe wanawake watupu?
Natamani kwa sababu wanawake kuna vitu ambavyo huwa hatufanyi, ni pamoja na hivyo, ni uwezo ukamkuta, ni wachache sana ukakuta mwanamke anapiga ngoma.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikaona jinsi tutakavyochukua timu ya wanawake itawavutia watu zaidi
Mm. Mm.
kuingia katika niite sijui hema la sifa, wakati huo labda tuna perform mahali, itawahamasisha watu kujua kumbe hata wanawake wana uwezo mkubwa tu wa kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu kupitia hata upigaji wa vile vitu ambavyo tunadhani wanawake hawawezi.
Mm. Mhm. Mhm. Lydia, sasa tunakwenda ukingoni kabisa mwa mazungumzo yetu. Si unafahamu mwaka huu tunafanya uchaguzi mkuu.
Ndio.
Unapenda kueleza nini Wakristo na watu wengine wote katika jamii kuhusiana na swala zima la kujitokeza siku ile ya kupiga kura? Maana huko makanisani ndio kuna shida, watu wanakazana maombi, siku ikifika kwenda kufanya sasa maamuzi hawaendi, wanasema Mungu anajua.
Mm, yeah. Mm,
Lakini Mungu ametupa akili na ufahamu.
ndio. Ni kweli.
Wakati huu ni wa kampeni, lakini itakuja siku ya kwenda kupiga kura.
Mm,
Wewe ungependa kueleza nini watazamaji na Wakristo kwa ujumla?
yeah. Ningependa kuwaeleza watazamaji na Wakristo kwamba haki ya kupiga kura ni haki ya msingi sana ambayo kama hatutaitumia ipasavyo itatukosti.
Mm. Mhm.
Yaani itatuingiza kwenye gharama ambazo zinaweza zikawa kwa miaka 5 au 10, ambayo ni miaka mingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ningehamasisha tu wasikilizaji, watazamaji, lakini pia Wakristo tusiwe kiroho sana.
Mm.
Mambo ya kuchagua rais yanamhusu
Kwenye maombi tu, lakini ujitokeze kwenye boksi pale huendi.
hawendi.
Sema Mungu anajua.
Uweze ukasema chaguo la Mungu kwa sababu kura yako pia pale itaamua huyu mtu ambaye ni kiongozi bora kutokana na sera zake ndo apite tuongoze.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kweli itakuwa tunaomba Mungu pia, inawezekana hiyo siku ikapangwa ikawa hata sio siku ya Jumapili ambayo ni ya kanisani, ama ikapangwa mida ambayo sio ya watu kuwa kanisani, lakini watu
Mm. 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 Ama unaweza ukaenda kanisani asubuhi, baadaye ukaenda. Mm.
ukatoka ukaenda ukapiga kura.
Mhm.
Lakini ni haki ya msingi sana kwa kila mtu kwenda kupiga kura.
Mm. Mhm. Mwisho Lydia, unawaambia nini sasa waimbaji wenzako?
Ninachoambia waimbaji wenzangu, ningetamani sana, yani kila mtu anachofanya.
Mm. Mm.
Nafikiri changamoto zipo, sio kwa waimbaji wakubwa tu au wadogo tu, hata kwa wakubwa.
Mm. Mm. Mm.
Ni sisi tu kubaki kwenye lile jukumu letu la kumtumikia Mungu.
Mhm. Mhm.
Na kwamba Mungu pia jina lake liheshimiwe kupitia sisi.
Mhm.
Katika yale mema tutakayofanya katika mambo ya uimbaji tunaofanya.
Mhm.
Kwa hakika Lydia, nakushukuru sana kushiriki katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Mungu akubariki, ukienda Arusha wasalimie wapendwa.
Asante sana. Amen. Nashukuru sana, nakushukuru sana Happiness na uongozi wote wa TBC kwa kunisababishia mimi leo kuonekana na kueleza ile huduma yangu kupitia television ya taifa.
Amen.
Asante sana.
Amen. Ubarikiwe tena.
Amen.
Amen. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa kutoa wakati wako kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki. Ninaamini umebarikiwa, umejifunza mengi kupitia katika mazungumzo yetu na Lydia Lekule. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anamtumikia Mungu katika jiji la Arusha, na Mungu amembariki, anafanya vizuri kama ulivyoona. Mimi ni Happiness Ngasala na kutakia Jumapili njema ya baraka. Kwa heri.